Asante sana.
Unajisikiaje kurudi nyumbani?
Najisikia furaha sana, nina furaha kubwa sana, familia yangu inaonyeshea, mashabiki na marafiki, kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuwepo hapa.
Tuambie kwa kifupi kuhusiana na mashindano ya Miss Grand International.
Mashindano ya Miss Grand International ni kwanza kabisa ni mashindano ambayo yako kwa ajili ya kupiga vita ambavyo vinaendelea duniani pamoja na zile violence zote ambazo zinazoendelea duniani. So na mwaka huu mashindano yalifanyika nchini Thailand ambapo mimi ndo nilikuwa mwakilishi wa shindano hilo na tumeweza kutangaza vizuri, naweza nikasema nchi yetu, japokuwa hatukuweza kupata placement kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea huko, lakini tumefanikiwa vizuri sana katika kuitangaza nchi yetu huko Thailand.
Na sisi tumeona, hongera.
Asante sana.
Hii ni baada ya miaka 6 wewe unatokea kama mwakilishi kutoka Tanzania, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Nimeichukulia safari yangu kama pati ya kujifunza zaidi, kwa sababu kama miaka 6 iliyopita inamaanisha kwamba hata hiyo organization ilichange kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama Miss Grand wa kwanza kabisa ambaye baada ya miaka 6 kufanyika mashindano, ninachukulia nafasi hii ni kama kuwafunza wengine ambao watakao kuja baada kama Miss Grand Tanzania. Kwa hiyo nina furaha sana kuwa mmoja wao ambaye nitakuja kuwaelekeza vizuri ma Miss Grand Tanzania wajao.
Okay.
Miss Grand International ni edition ya 12 hivi sasa inafanyika.
Ndio.
So far kitu gani ambacho umekiona ni cha muhimu sisi kama Tanzania tuweze kujifunza kutokea kwao? Taasisi, mashirika na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiandaa Miss mashindano mbalimbali ya ulimwengu hapa nchini.
Kwa kitu ambacho mimi nasema nimeona huko kikubwa sana ni support ambayo ninaona katika nchi fulani unakuta ipo kubwa sana. Mashindano kule tulikuwa tunaona kabisa kwamba mtu anakuja pale yuko na support kubwa sana kutoka kwa serikali. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Serikali yetu ina invest sana katika wasanii wengine, lakini imetutupa kidogo katika hii tasnia yetu ya urembo. Kwa hiyo na sisi tunahitaji pia hiyo support kutoka kwa serikali, lakini pia kwa Watanzania awareness imekuwa ni ndogo sana, kwa sababu ingekuwa serikali imetushika mkono hata awareness huku mtaani ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta Miss anakuwa na watu wengi, wafuasi mengi, kwa sababu kuna mambo ya kura, kuna mambo ya nini. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zinahusika tulikuwa tunaomba sana itushike mkono. Hizo investment ambazo wana invest katika sanaa nyingine, pengine watupunguzie na sisi ambao tunaenda kule. Tukienda kule sisi hatuitwi. Mimi nilikuwa siitwi Fatma Suleiman, nilikuwa naitwa Tanzania. Kuna mtu alikuwa hawajui hata majina yangu ni nani. Ukifika kule wewe unaitwa Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwa hiyo unaenda kule unaibeba nchi, unabeba nchi yako. Kwa hiyo ningependa tu au ningeomba serikali yetu iweze kutushika mkono. Hilo ni kubwa sana.
Kumekuwa na nadharia, swala zima la ulimbwende watu wanalichukulia tofauti.
Ndio.
Tumia fursa hii kuzungumza na wazazi, walezi, lakini hata wale wadada ambao wanatamani kuwa walimbwende watazame Miss kuwa ni sehemu ya ajira kwao, is an opportunity.
Ya Miss ni sehemu ya ajira sana. Napenda tu waone mifano ya watu ambao wametoka katika hii tasnia. Mfano mkubwa ni Jokate Mwegelo. Ametoka katika hii tasnia lakini sasa hivi ni mtu mkubwa serikalini, si ndio? Lakini ukiachana na hivyo, huu Miss haujafocus tu na kutembea kwenye stage. Kuna zile project za jamii ambazo tunazifanya sisi kama walimbwende kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo wachukulie kwamba hii kitu sio tu kwa ajili ya kuonesha uzuri, ni kwa ajili ya kuleta impact katika jamii yetu. Na ndio maana tuko na hizo project. Kwa mfano hata sisi hapa katika Miss Grand project yetu kuu ni kukataa vita pamoja na ghasia ambazo zinaendelea. Yeah.
Sasa hivi umerudi Tanzania, umejipangaje katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye masuala ya urembo, lakini kutumia hii platform ulionayo kuwashika mkono watu wengine?
Kuwashika watu mkono wengine, kama nilivyosema, nimechukulia pati hii mimi kama ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo niko tayari kuwafunza wengine ambao watakao kuja, sio tu Miss Grand, Miss World, Miss Universe, wote nitakuwa nikiwapa support, kwa sababu tayari huko nimeshajifunza mengi. Lakini pia mimi nilikuwa na project yangu ya jamii ambayo nilikuwa nikifanya kipindi nashiriki Miss Tanzania ya kusaidia watoto chini ya miaka 5, kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5. Niko na plani ya kuiendeleza na hivi karibuni niko katika process. Nafikiri nitaona, na waandishi wa habari mnakaribishwa sana nikiwa nafanya hizo project, nafikiri tutawapa taarifa.